Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-aziz al-ghafur al-wadud al-shakur al-alimi bima tukinnuhu al-anfus wama tukhfihi as-sudur القائم على كل نفس بما كسبت والمؤاخذ لكل جارحة بما اجترحت. نحمده حمد الشاكرين ونستغفره استغفار الأوابين ونتوب إليه توبة الرجاعين ونصلي ونسلم على نبينا الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فصل وسلم على سيدنا Muhammadin صلاة تغفر بها ذنوبنا. اللهم فصل وسلم على سيدنا Muhammadin صلاة تستر بها عيوبنا. اللهم فصل وسلم على سيدنا Muhammadin صلاة تذهب بها أحزاننا. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ama baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani tena kwa Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kutuafikia kukutana tena katika buka ya kheri, katika jalsa za kheri, tukitekeleza ibada tofauti tofauti, ikiwemo miongoni mwa ibada ambazo kwamba tumekuja kuzitekeleza ni ibada ya kwanza ya kusikiliza khutba, kisha ibada ya pili ya swala ya Juma. Sijakusudia katika maudhui yangu isipokuwa ni kutengeneza kwa kadiri ya uwezo. Wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jambo la kwanza kabla sijaanza maelezo, ningependa kuwahusieni ndugu zangu pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni kutokamana na ada ama ni kawaida, huwa kabla ya swala ya Juma huwa kuna khutba mbili za Juma, na khutba hizi mbili za Juma huwa zaitwa khutbatul Jumaa, khutba za Juma. Na miongoni mwa malengo ya hizi khutba mbili za Juma itoe maelezo ya matukio ambayo kwamba yatembea na jamii. Lakini maal asaf, Waislamu hasatan sisi ambao kwamba twaitwa Waswahili twapenda sana kubadilisha ibada zikawa ni ada. Mimi nimezoea kuwa Juma kuna khutba mbili, we mwate anene aanze kuanzia 6:30, mimi ikifika kasorobo nitaingia, pengine khutba ya pili yamalizika, mimi ndo nitaingia nipate swala. Nikisikia swala basi nitakuwa nishatekeleza wajibu. Na jambo kama hili likitokea, huwa kuna tatizo moja katika mawili. Ima ni makhatibu wanaopatiwa nafasi kuhutubia watu hawajapata maudhui za kisawasawa za kuweza kuwatoa watu wakaja misikitini, ama ni watu hawajajua thamani ya khutba mbili za Juma. Labda tukielezea historia fupi ya hizi khutba mbili za Juma. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizi khutba zilikuwa zikitolewa baada ya swala, yaani watu walikuwa wakiswali Ijumaa kisha khutba mbili zikitolewa.
Bas, miongoni mwa masahaba waliokuwa wakisikiliza khutba baada ya swala, wengine walitekwa na mapumbazo ya kidunia na biashara, kawa wengine wamwata Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ya hutubu, watu watapakaa wakishughulika na mambo ya dunia. Ndio ikawa miongoni mwa asbabu nuzul ya ile aya ambayo kwamba twaisoma kila siku katika Suratul Jumaa, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu asema, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima. Wakipata biashara, mapumbazo ya dunia, walikuwa wakimwataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakisema mimi nishatekeleza jambo la muhimu la swala, haina haja, si muhimu zile khutba mbili. Ndo baada ya kuteremka aya kama hini, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima, ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa reprimanded, akabadilisha system ya khutba mbili kuonesha umuhimu ni mpaka uje uketi usikilize toka khatibu anapopanda mpaka atakaposhuka, ndio upate ibada ya swala ya Juma. Maal asaf, baada ya kutokea umuhimu bado watu hawatekelezi. Sasa hatujui, labda Mtume angeziweka hizi khutba ndani ya swala ndio tungetekeleza wajibu wake. Kwa hivyo tatizo kama hili likitokea huwa ni moja katika mawili, ima ni makhatibu hatujapata maudhui za kuwafanya watu waje wasikilize khutba, ama ni watu hawajajua thamani na kima za khutba mbili za Jumaa plus swala ya Ijumaa. Maelezo ya maudhui yangu ya leo nitazungumzia an-nizau wal-khisamu wa atharuhu ala al-fardi wal-usrati wal-mujtama'i. Leo nitazungumzia kipengele cha utesi, kuzozana, kukatana, kufungiana midomo, kuteta na athari yake wewe mwenyewe ala alfardi, individually, mimi nimeteta na fulani, je, athari zake ni zipi? Wal usrati, na kwa family, familia kuna utesi ndani yake, je, kutapatikana athari gani? Wal mujtamai, na to the community at large, sisi kama wanajamii wa Shela tukiamua kukatana na kutetana, je, madhara yake itakuwa ni gani? Malasaf, labda tuweza kutoa swali moja leo, ni familia gani katika mujtamaa yetu haina utesi? Swali moja tu leo, ni familia gani katika community yetu, katika mujtamaa yetu haina utesi? Mara utasikia mjomba hasemi na mtoto wa ndugu yake, baba hasemi na mwana, mara utasikia ammi na shangazi. Utesi umeenea katika mujtamaa wetu, utasema ni kiungo katika mwili wetu, ama ni dasturi ama ni sunna iliwekwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabla hatujagusia athari za utesi, ningependa kuuliza swali na kutoa jawabu lake. Kwa nini watu wateta katika mujtamaa? Huu utesi watoka wapi? Jawabu lake ni moja tu, dhaaful iman, ni udhaifu wa imani. Imani imepotea, imani imepungua katika nyoyo zetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, jambo lolote mutakalo ikhtalifiana ndani yake, basi hukumu yake tumwatie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wajua katika Rams Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchorea picture na mfumo wa maisha katika Al-Qur'anul Karim. Wajua ni kama vile mwalimu aset pepa ya mtihani somo fulani, kisha ajua kwa hawa wanafunzi mizumbukufu hawa hawashiki, watakuja kulifeli tule mtihani, wataniingie wiki nzima, kila class mimi nawasomesha hiyo pepa, ili mradi tu wakija kufanya wiki ijayo pepa hiyo hiyo wapite. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuchorea system, ashatupatia leakage, ashatupatia mfumo katika Qur'ani. Sisi twafaa tuishi vipi katika mujtamai wetu, ili tukipatana na yeye tusiwe na hisabu mzito mzito. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hikma zake Aliumba viumbe tofauti tofauti, na katika hivi viumbe tofauti tofauti akamjalia mwanadamu al-akram, yeye ndiyo mkarimu zaidi. Mwenyezi Mungu atuambia walaqad karramna bani Adam, huyu mwanadamu tumemkirimu. Kukirimiwa kwa mwanadamu ni mwanadamu ana khiari katika mambo mawili, katika if'al wala taf'al, hili ni zuri, ima nifanye ama nisifanye, hili ni baya, ima nifanye ama nisifanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ni wewe mwenyewe na kipimo chako na imani yako na akili yako na uwezo wako uchegue katika haya mambo mawili. Mwenyezi Mungu atuambia fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, wewe ni kiumbe ambaye kwamba ni al-akram. Na katika hikma zingine Mola Subhanahu wa Ta'ala hatupatilizi tunapofanya makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuatiliza. Wewe kama mfano, wewe una mtoto wako pengine miaka 6, miaka 7, untoka katika shughuli zako, umeona pita akojua katika sehemu haistahiki, mshike mshike, wamrukia kidogo, mtoto ankimbia, utamfukuza? Utamfukuza kwa sababu ajua mwisho wa siku yeye afanye ukosefu wake wa adabu, lakini mwisho atarudi nyumbani, utapambana na yeye. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, nyinyi fanyeni mtakayoyafanya, ishini mtakavyoishi, inna ilaina yaba, nyinyi fanyeni, nyinyi zozaneni, nyinyi kataneni, nyinyi teteni, lakini mutarudi kwetu sisi. Thumma inna alaina hisabahu, kisha baada msharudi kwetu sisi, kisha sisi ndio tutakuja kuwa hisabu nyinyi watu. Kwa hivyo tupatilize hizi fursa ambazo kwamba ziko. Asas ama kipengele kikubwa tumesema cha kuleta utesi katika jamii ni dhaifu iman, ni udhaifu wa imani. Ndugu zangu Waislamu, hata kama ni shekhe, ukimwona shekhe yeye apenda kuteta, yeye apenda kuzozana, yeye apenda kukatana, mwambie shekhe, dhaufa imanuk, imani yako ni dhaifu, kaichaji. Kama vile wewe wachatu usiku una simu yako iko 10% ya kuchorea mstari mwekundu pale, ya kumaanisha uitie nini? Uitie charge ndio ifanye kazi vizuri. Ukiona hawa mashehe ama wanazuoni ama na watu wote katika mujtamaa wapenda sana masala ya kuteta, dhaufa al-iman, imani imekuwa dhaifu. Jamanini, ushehe na imani ni vitu viwili tofauti. Sio kila shekhe ana imani na sio kila mwenye imani yeye ni shekhe. Na wala usibabaike wala usishtuke. Mfano wake kama umeona mtu atoka kukata nyele ukamwambia wewe, mimi nakuona watoka kunyoa, hatoshtuka kwa sababu wewe waona athari za kunyoa, mtu maskini uona madevu yanatengenezwa kidogo, haizi kushtuka kwa sababu dalili iko. Kwa hivyo na wewe vile vile ukimwona huyu apenda husma, basi mwambie dhaufa imani, imani yako ni dhaifu. Tengeneza imani yako, rekebisha imani yako. Maal asaf, leo tukifanya analysis, hakuna watu wanaopenda kuteta, hakuna watu wanaopenda kuzozana, hakuna watu wanaopenda kukatana kama Waislamu. Tena si Muislamu tu, bali ni yule Muislamu ambaye kwamba alopanda daraja katika ilmu. Tena si ilmu tu, ni yule Muislamu aliyopanda daraja katika ilmu, tena hasatan ilmu ya kidini. Sisi twatoa ramzi gani katika mujtamaa? Kwa hivyo hiyo ndio kipengele kikubwa cha watu kupenda kuteta katika mujtamaa. Utesi umeenea ama utama min albabi ila almihrabi. Leo pengine tunaweza kufanya analysis hapa hapa msikitini tukasema yule ambaye kwamba hajateta na mtu hapa ainue mkono wake, na lau kama yuko mtu kama huyu tumpatilizeni atuombe dua, kwa sababu dua yake ni makbul, haikataliwi. Utesi umeenea min albabi ila almihrabi. Kutokamana na athari mbili tatu za utesi kwa mtu mwenyewe binafsi, kwa jamii na katika community at large. Utesi athari yake ya kwanza, mufsidun lilqulub wa muhlikun lishuub. Utesi huwa wachefua nyoyo, wafaa kufanya wewe uwe na moyo fisadi, uwe na moyo mbaya, uwe na roho chafu. Leo hakuna mtu atateta na mwenzake kisha umsikie kesho amtakia mazuri yule mwenzake. Lazima utamea roho mbaya, lazima utamea roho chafu.
Utatoka katika kanuni ya alqalbu salim, moyo uliosalimika. Na ukitoka katika kanuni ya kuwa moyo umesalimika, twachelea, hutoenda kuonana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kwa hivyo ukitaka kuweka moyo wako ni salim, ondosha utesi. Ukileta utesi utachefua moyo wako. Mufsidun lilqulub wa muhlikun lishu'ub. Utesi waangamiza jamii. Jamii ikiwa yapenda kuteta haiwezi kupiga hatua mbele, haiwezi kusonga mbele. Leo tuangalie ndugu zetu ambao kwamba tuwapenda zaidi, watu wa Western, wazungu. Kuna kitu chaitwa European Union. Hawa mbali na kuwa wana ukabila tofauti tofauti, wenyewe kwa kutoka kwa shiibi moja wakaamua kuwa na ittihad, kuwa na umoja. Mbali na kuwa wao ndo wana uchafu, mbali na kuwa wao ndo wana ukhanifi, mbali na kuwa wao ndo wana mambo mingi ambayo kwamba yamrudisha mwanadamu chini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameatilia taufiki katika mambo yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana ittihad, wana umoja. Leo Mfaransa hazungumzi Kijerumani, leo Mrasia hazungumzi Kitaliani, lugha tofauti tofauti, lakini mambo yao yasonga. Kwa nini? Kwa sababu ya mshikamano wao. Watakuzungumza hata salamu zao hazishikani. Mimi na wewe tukisema asalamu alaikum, utajua huyo amenisalimia, na wewe utanijibu alaikum assalam, lakini yule utamsikia salamu yake chao, huyu buongiorno, huyu komosava, huyu mwingine good morning, tofauti. Hata sigha za salamu hazishikani, lakini wakaamua sisi tuwe kitu kimoja. Tuangalie ndugu zetu Waarabu, wao nao pia wana matatizo yao. Tumzungumze Msaudi na Myaman. Haya makabila mawili ama ni nchi mbili, pamba na moto, hazipambani. Pengine kilomita kadhaa za kutembea, Myaman anashafika Saudia. Tena hawa ni watu ambao kwamba watoka katika shiibi moja, hawa ni watu ambao kwamba watoka katika dini moja, hawa ni watu ambao kwamba lugha yao ni moja, hawa ni watu ambao kwamba hata salamu zao ni moja, lakini pamba na moto. Tuangalie sisi Waswahili ambao kwamba hii muhlikun lishuub yaangamiza jamii vipi? Utamsikia Mswahili pengine imetokea position pahali fulani, atasema mimi niko radhi apate mtu kutoka Tokomeani. Pengine huyo mtu ambapo kwamba toka Tokomeani, dini tofauti, kabila tofauti, tamaduni tofauti, lugha tofauti, lakini moyo wangu una amani akipata yeye kuliko apate fulani ambapo kwamba toka katika jamii yangu, pengine ni mkarimu wangu, pengine jirani yangu, dini moja, lugha moja, utamaduni moja, si radhi apate yeye. Kisa na sababu hatusemi. Kisa na sababu amenifunga huyu, kisa na sababu haniulizi kheri, haniulizi shari. Mbona kama twaleta jamii nyuma, muhlikun lishuub. Kwa hivyo wale ambao kwamba wameteta katika mujtamai wetu na sisi ambao kwamba hatujui taksiri zetu, Mola Subhanahu wa Ta'ala azilainishe nyoyo zetu tuweze kusafisha, tutoke katika mufsidun lilqulub, tuipige hatua, tuipige teke jamii letu isogee mbele. Athari nyingine, mahmumul qalb. Siku zote moyo wako haujatulia, moyo wako una hamu, moyo wako wakereka, hasatan ukikutana na yule ambaye kwamba unteta na yeye. Tena si kukutana tu, bali ukimwona mpiga hatua katika maisha yake. Kesho amenunua gari, kesho kutwa mpata safari ya kwenda hija, litakukera, litakuchoma moyo wa kwenda mbio. Pengine utamtangazia na mambo ambayo kwamba hata yako, utamsikia pesa za kujepa yule, pesa za haramu. Si pesa za haramu, safisha, toa kifundo chako, zungumza na mwenzako, utoke katika mahmumul qalb. Mudharibu nafs, moyo hauna tena amani, hajafocus na maisha yake. Mutaraddidun fi aqwalihi, maneno yake hayanyoki, maneno yake hayako straightforward. Akisema lazima aende kombo kombo. Pengine hapa pia itakuja katika maudhui. Sisi tunajua kitambo masala ya vijineno vijineno na kuwekeana mafumbo ni masala ya wanawake, lakini maalasaf jamii yetu inavyokwenda, sisi wanaume tumetukua paka sira za kike. Mara utamwona mtu ampost status fumbo la kisawa sawa, hili amemchapa fulani, Ile amwekea fulani, ama kuna message fulani katika group atatuma, lakini maana yake si huyu, maana yake amemchapa huyu. Mutaraddidun fi aqwalihi, maneno yake hayako straightforward. Ukitaka kujenga trust katika jamii, ukitaka kukuwa brave katika jamii, ukitaka kuwa confident katika jamii, wachana na mambo ya kutetateta. Hadhi yako katika mujtamaa itapanda. Kwa haya machache, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nikifanya conclusion na finishing ya maneno yangu, mwanadamu katika hii dunia akitaka kuishi maisha ambayo kwamba yawe na rahatul bal, wewe akili yako imetulia na moyo wako pia umetulia, uko stress free, hauko katika kanuni ya stressful. Mwanadamu kama huyu akitaka apate tumaninatul hal, maisha yake yametulia, hajafocus na maisha ya mtu, basi ningependa sisi kama jamii ya Waislamu tuishi katika principle ambayo kwamba nitaisoma. Ni vyema nyoyo tukizisafisha, tuishi kwa kupendana, hizi tofauti kuziondosha, na msamaha vile vile tuombane. Kumbuka, aliyekamilika ni Mola peke yake Subhana. Mapungufu kwa hakika ni sifa ya yoyote aliye binadamu. Msamaha aliyekukosa akikuomba kupatana, usihesabu makosa, wewe fuata mema na wema unavyokuambia. Inna Allaha amarakum biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bil alamina min jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad warda Allahumma 'ani sahabati ajma'in khususan minhum bil 'asri al-'ariq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala halifati al-mihrab an-natiq bis-sawab أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى محي الليالي بالقرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن العفان وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعنا وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين وإخواننا في فلسطين ودمر أعداءك أعداء الدين وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.